J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni April 6, 2024. Karibu sana hapa J&R Mtita TV tuchambue matukio mbalimbali ya kisoka, na kikubwa zaidi bado tumebaki katika mechi ya jana Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo mikwaju ya penalty imeamua Mamelodi Sundowns kwenda hatua ya nusu fainali. Lakini kikubwa sana tukiona kumekuwa na mengi mitandaoni ambayo yanazungumziwa kutokana na goli la Young Africans kunyimwa goli la wazi kabisa, na ndio kitu ambacho kina trend. Peji ya CAF bwana imechafuka maneno machafu ya mashabiki wa Tanzania, hususan wanachama na mashabiki wa Young Africans. Lakini tunaangazia kurudi kwa kikosi cha Young Africans, vile ambavyo kitavyopokelewa na meneja wa habari idara ya habari pale Young Africans Ally Kamwe, au msemaji wa Young Africans Ally Kamwe amezungumza kama kikosi kitawasili majira ya saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki kutoka pale Pretoria kuja hapa Tanzania, mji wa Dar es Salaam. Tutaenda kuangazia hilo na matukio mengine mengi sana. Niko na Clinton Epimac mwenzangu ambaye niko naye siku zote, lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Clinton, jana tumeona matokeo ambayo yamejitokeza. Young Africans ametolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty.
Kabisa.
Lakini kikubwa tunaangalia wameanza kurejea tayari, mashabiki ambao walienda Afrika Kusini wameanza kurejea Tanzania, lakini mashabiki ambao walienda kuisupport kutoka nchi mbalimbali na mikoa ya pale pale Afrika Kusini wameanza kuondoka.
Kabisa.
Safari ya kurudi Tanzania imewadia. Kikubwa tunaangalia kikosi ambacho kinarudi hapa Tanzania cha Young Africans kujiandaa na michezo mingine ya Azam Sports Federation Cup ambayo sasa hivi imebadilishwa jina chini ya udhamini wa CRDB.
Kabisa.
Kikosi kinawasili majira ya saa 2 za usiku. Vipi kwa upande wa wananchi? Wanapaswa kwenda kukipokea kwa nguvu yote kwamba hawa ni wanajeshi wao, wamejitahidi mpaka kufikia hapa na kwa shangwe kubwa.
Yes, Babu Ali, hilo alipingiki kwa kiasi kikubwa sana. Young Africans wameweza kusurprise Afrika kwenye upande wa football. Hakuna ambaye alitarajia haya matokeo ambayo yamepatikana hivi sasa. Wengi wadau wa soka waliwapa advantage kubwa Mamelodi kuweza kupata ushindi, tena si ushindi mwembamba bali ni ushindi mnono kwa namna ambavyo walijaribu kuweza kulitawala soka la Afrika kwenye misimu miwili ya hivi karibuni. Na tukitazama Young Africans namna ambavyo wamepambana kwenye dakika 180 zilitamatika kwa 0-0, kwamba kulikuwa hakuna mbabe kwenye dakika 180, lakini dakika za penalty ambazo zilikuwepo, wanasemaga penalty hazina mwenyewe, Babu Ali.
Yes, ndio.
Kwa hiyo kilichotokea kimeshakwisha kutokea. Kikubwa Young Africans wajipange kwenye michezo mijayo. Sasa swali lako Babu Ali ni kwa namna ambavyo Young Africans wanasafiri, wanatoka nchini Afrika Kusini kurejea Tanzania. Umeuliza kwamba kuna umuhimu kiasi gani kwa mashabiki kwenda kujitokeza kuweza kuwapokea kikosi chao, kuweza kuwapokea mashujaa wao ambao wamerejea. Kauli ambazo zinatrend hivi sasa, Young Africans amekufa, lakini amekufa kiume kwa kupitia mikwaju ya penalty.
Kiume.
Kwa hiyo inaonyesha au inatengeneza tafsiri gani kwamba mashujaa walipambana kwa kiasi kikubwa zaidi, lakini yaliyosalia unamwachia sasa bahati ya Mwenyezi Mungu kuweza kuamua yupi ambaye aende kwenye hatua ya nusu finali, na ndiyo advantage ambayo amepata Mamelodi Sundowns kwenda kuqualify kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Tuliweza kumshuhudia Mokwena baada ya mchezo akaipongeza Young Africans na akasema walizidiwa kimbinu. Alikiri kwamba walizidiwa kimbinu na ndio maana dakika 180 hawakuweza kupata bao lolote. Na aliulizwa swali kuweza kuzungumzia goli ambalo Young Africans wanalalamikia lilikuwa ni bao halali, lakini kwa upande wake alikana kwamba yeye hawezi kulizungumzia hilo. Anachoamini kwamba anashukuru Mungu timu yake imekwenda kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo Young Africans wanarejea Dar es Salaam na kituo kinachofuata ni ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo mashabiki wa soka ni nzuri zaidi kwenda kuwapokea wachezaji kwa sababu kuweza kutengeneza motivation kuelekea kwenye mashindano mengine, kwa sababu Yanga kutolewa kwenye ligi ya mabingwa, si Yanga wametolewa kwenye mashindano yote, si Yanga kwamba watakuwa hawachezi tena mpira, la hasha.
Yanga ametolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, bado wapo kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Wao ndo top scorer, wao ndo wanashikilia usukani kwenye msimamo, lakini pia wao ndo wana top scorer Stephane Aziz Ki akiwa anapambana na Faisal Salum. Kwa hiyo kwenda kujitokeza kwa mashabiki kwenye uwanja wa ndege kuna kwenda kuwaongezea thamani wachezaji kwa kutambua kwamba mchango ambao tumeutoa wananchi wamekwenda kuupokea kwa kiasi kikubwa zaidi, lakini bahati haikuwa kwetu. Kwa hiyo hata next time wanakumbuka kwamba wananchi ni wakarimu zaidi kwa namna ambavyo wamepokea matokeo, na kila mmoja ameweza kuona Young Africans namna ambavyo imeweza kupambana. Kwa hiyo ni jambo zuri mashabiki kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuwapokea Young Africans kwa sababu wameijaribu kuweza kuitetea nembo au bendera ya Tanzania kwenye michuano ya CAF. Ukitazama kwenye michezo ya CAF, Simba Sports Club ndiye timu pekee ambaye amefungwa nyumbani na ugenini. Nyumbani akafungwa bao moja, ugenini akafungwa mabao mawili. Kwa hiyo ukitazama kwenye timu 8 ambazo ziliingia katika hatua ya robo finali, Simba ndiyo amevurunda zaidi kuliko timu nyingine kwa sababu Simba amepoteza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo Young Africans wameweza kufika, wameweza kutolewa, lakini kutolewa kwa kupitia mikwaju ya penalty. Kwa hiyo inatengeneza motivation fulani kwa wachezaji kama mashabiki wa Young Africans watajitokeza kwa wingi uwanja wa ndege kuweza kuipokea Young Africans majira saa 2 usiku Babu Ali.
Sawa sawa, tuangalie pia atmosphere yenyewe. Young Africans wakiwa wanarejea kwenye majonzi makubwa sana baadhi ya wachezaji, japokuwa tumeona baadhi ya picha sasa hivi ambapo wanajiandaa kurudi asubuhi hii, kila mtu akiwa na furaha.
Kabisa.
Stephane Aziz Ki mwenyewe ambaye jana kwake ilikuwa ni majonzi sana, ametrend kwenye peji mbalimbali, goli lake likizungumziwa kwao kwa Burkina Faso, peji kubwa za michezo. Hii inamtengenezea picha gani Stephane Aziz Ki akiwa sasa anarejea Tanzania na ndio amekuwa mkombozi mara nyingi kwenye michezo mikubwa kama hii. Tumeona michezo ya msimu uliopita, wakati wanawania hatua ya kwenda kucheza sasa makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ilikuwa design kama Stephane Aziz Ki ndo alibeba Young Africans.
Kabisa.
Jana ilikuwa kama goli lingekubaliwa anaenda kuibeba. Hii kwake inamtengenezea picha gani?
Yes, Stephane Aziz Ki ni professional player, kwa hiyo anaelewa licha ya matokeo kuwa hasi kwa upande wao, lakini anaamini kwamba anapomaliza mchezo wowote ule husika ndio mwanzo wa maandalizi ya mchezo mwingine zaidi, kwa sababu wachezaji wana mechi week after week, wanakwenda kucheza mechi mbalimbali. Kwa hiyo jana aliweza kuumia kwa kiasi kikubwa zaidi mpaka akawa analia Stephane Aziz Ki uwanjani, lakini hii leo umeona ni mchezaji ambaye amekuwa na furaha na akiweza kuwasalimia wananchi kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii ya klabu ya Young Africans kwamba wanarejea sasa Dar es Salaam kwa namna gani ambavyo watakwenda kupambana kwenye michezo ya mashindano mengine. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezaji ni professional, anaelewa kazi yake na anatambua kwamba yaliyopita jana yamepita, wanaganga sasa ajao Young Africans kwa namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kupambana kwenye mashindano mengine. Lakini kuna tukio Babu Ali ambalo jana liliweza kutokea kwa kiasi kikubwa zaidi, huenda kwa wadau wengine hawakuweza kuliona kwenye TV, lakini watu ambao walikuwa uwanjani waliweza kushuhudia. Baada ya mechi kumalizika, Stephane Aziz Ki alionekana kwamba ameumizwa sana na matokeo baada ya bao lake kuweza kukataliwa. Ni mchezaji ambaye alionekana kwamba amekaa chini akiwa anasikitika huku akitoa machozi akiwa analia. Lakini jambo ambalo watu wengi wameshangaa wakamwona kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena kwenda kwa Stephane Aziz Ki kuweza kumuinua na kuweza kama kumliwaza kwa namna ambavyo situation namna ambavyo ilikuwa inaonekana. Na kuna kitu kama Mokwena alikuwa anamnongoneza Stephane Aziz Ki. Sasa hatuwezi kujua kwamba ni kitu gani ambacho alikuwa anamnongoneza. Na hii situation haikutokea tu Afrika Kusini, hata katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya mechi kumalizika tuliona kulikuwa na mazungumzo, walikuwa wanazungumza kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Rulani Mokwena, kocha wa Mamelodi Sundowns. Sasa imeleta taswira tofauti tofauti. Wapo mashabiki ambao wanasema huenda Mokwena anajaribu kuweza kumshawishi Stephane Aziz Ki kwa sababu mkataba wake unakwenda kumalizika msimu huu, huenda msimu ujao aweze kusajiliwa Mamelodi Sundowns. Lakini ikaenda mbali zaidi jana, kwenye tukio la jana tumeona mwalimu msaidizi wa Young Africans akaweza kuingilia kati ile situation na kuweza kumtoa Stephane Aziz Ki asizungumze na Rulani Mokwena, na tafarani fujo iliweza kutokea, ni vurugu kuweza kutokea baada Ya kocha msaidizi wa Young Africans kukataa Stephane Aziz Ki asiweze kuongea na Rhulani Mokwena wala wasiwe na ukaribu wowote, kulitokea purukushani. Sasa kwa upande mwingine wadau wakawa wanahoji kwa nini kocha msaidizi wa Young Africans anakwenda kumtoa Stephane Aziz Ki asiweze kuzungumza na Mokwena, kwa sababu wakati ni eneo la wazi la uwanja na mechi tayari ishakwisha kumalizika. Kwa upande wangu naweza kusema kwamba ni reaction ya kocha msaidizi wa Young Africans kwa sababu anaona matokeo hayako bora kwa upande wake, hawaja favor Young Africans. Kwa nini sasa mwalimu aweze kuongea tena na mchezaji wa Young Africans? Lakini kwenye football inatokea hiyo, vita inakuwa ndani ya dakika 90. Dakika 90 zikishamalizika basi urafiki, furaha inazidi kutawala. Lakini kitu ambacho kimetafsiriwa kwa mwalimu msaidizi wa Young Africans ni kwamba kama ni dhiaki fulani kwa upande wake kuona namna gani timu tumepoteza, lakini bado mwalimu anamfuatilia mchezaji wetu kuweza kabisa kuweza kuzungumza naye.
Tena goli lilokataliwa ni la huyo huyo.
Kwa hiyo huenda naye mwalimu akawa ana mawazo yake, katoa reaction yake kwa namna ya matokeo, au huenda kwa namna ambavyo scenario inaenda Young Africans na Stephane Aziz Ki kwenye issue za kuongeza mikataba. Yote kwa yote inawezekana, lakini so far tumeshuhudia Young Africans wameonyesha challenge kubwa sana kwa Mamelodi Sundowns kwenye ligi ya mabingwa msimu huu.
Sasa ikiwa timu inaenda kupokelewa, tunaona kila mchezaji akiposti mechi vile ambavyo wamepambana siku ya jana, akiandika neno la kuwapa shukrani mashabiki wao ambao wanaendelea kuwasupport, na kumekuwa hakuna reaction mbaya.
Kabisa.
Lakini nimepita katika peji za mitandao ya kijamii, peji ya Clement Mzize, nikawa nimeona pale Clement Mzize ameandika kwamba haikuwa bahati kwetu na vitu kama hivyo. Wengi wa mashabiki wanakuwa wamemshambulia Clement Mzize, japokuwa timu nzima wanaipongeza na baadhi ya wachezaji wengine kila mtu anasema amepambana, ila bahati imekuwa mbaya kwa Clement Mzize. Kila mtu akiweza kuonyesha reaction yake akiona kama ndio amewanyima ushindi. Unadhani muda sahihi wa kuweza kumlaumu Clement Mzize ambaye tunaona yeye ndio anaanza kupata experience kwenye michuano kama hii na mechi kubwa kama hizi, kutokana na nafasi za wazi labda kwenye mechi zote mbili ambazo amekosa kuwapeleka mbele wananchi?
Yes, mashabiki ambao wanamlaumu Mzize Babu Ali kwa nafasi yao naweza kuwaelewa kwa sababu mshahara wa shabiki ni kuweza kupata matokeo mazuri. Endapo matokeo mazuri yakuweza kupatikana, yeye ana wajibu wa kuweza kutoa maoni yake kulingana kwa namna ambavyo ameona mchezo husika. Na ukweli ni kwamba Clement Mzize hakuwa mfanisi zaidi kwenye michezo hii miwili ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa aliweza kupata chance mbili akashindwa kuweza kuzitumia. Na katika mchezo wa jana akaweza kupata chance moja akashindwa kuweza kuitumia yeye tu na mlinda mlango. Kwa hiyo sababu ya huenda ya Clement Mzize kutotumia ile nafasi, kitu ambacho kinakuja hapo ni quality player kwenye ufanisi. Yaani kuna vitu ambavyo inahitajika wachezaji ambao wako katika timu za Tanzania waweze uongozi kuweza kulifanyia kazi na benchi la ufundi kwa ujumla, kwa sababu ukitazama Simba na Yanga kwenye hatua robo finali wametengeneza nafasi nyingi sana Babu Ali, lakini issue ni ufanisi kwenye kuzitumia hizo nafasi, namna gani ambavyo unakwenda kuzitumia. Tumeona Al Ahly katika mchezo wa jana wamepata nafasi chache na ndio hizo hizo wamekwenda kuzitumia na akaweza kupata ushindi na akaweza qualify kwenda kwenye hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande wetu timu za Tanzania Yanga na Simba, tutafute wachezaji ambao wenye quality ya ufanisi zaidi kwenye kumaliza zile nafasi ambazo zilikuwa zinapatikana. Kwa kama Clement Mzize angekuwa clinical sana kwenye bao, kwenye lango la Mamelodi Sundowns, hivi sasa tungekuwa tunazungumza mengine Young Africans kabisa, na hata wasingekuwa wanalizungumzia kama endapo Young Africans ilipata ushindi ya aidhuru wa bao 1-0 katika mchezo wa jana.
Na hata goli la dhuluma watu wangelisahau.
Kila chance ambayo anaikosa Clement Mzize, unajiuliza kwamba Mungu akupe nini? Yaani mbali na Young Africans kuweza kunyimwa goli, lakini pia walikuwa na option nyingi zaidi ya wao kuweza kupata mabao. Mbali na hilo kwenye mikwaju ya penalty hivyo hivyo Young Africans. So far naweza kumuelewa Mzize kusema kwamba bahati haikuwa kwao na ndio maana ikatokea hivyo. Lakini pia nawakumbusha mashabiki wa soka, huyu Clement Mzize ambaye hivi sasa wanaonesha reaction, wanamreact kwa sababu ameweza kupoteza nafasi nyingi. Wakumbuke huyu Clement Mzize mabao yake ndiyo imefanikisha Young Africans kwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa msimu huu dhidi ya El Merreikh. Akaweza kufunga nyumbani, akaweza kufunga na ugenini.
Kwa hiyo mshabiki anazungumza baada ya reaction ya mchezo huu, lakini amesahau nyuma Clement Mzize makubwa mangapi ambayo amefanyia Young Africans. Na hii ni football. Football ni mchezo wa makosa, muda wote tu mchezaji anaweza kukosea. Kwa hiyo kwa shabiki namuelewa, kwa Mzize namuelewa, kwa sababu mimi ni mwana football. Kwa yote kwa yote yameshakwisha hayo. Young Africans wajipange kwenye michezo ijayo. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.